Naam, shukran tena, tunaendelea kukutana katika mwendelezo wa masomo yetu kuhusiana na tiba asili na tiba mbadala. Ni mimi Dr. Maganga, ni mtabibu au mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala dhidi ya maradhi aina mbalimbali, maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi. Ndugu zangu, katika somo langu la leo, mimi Dr. Maganga nimeleta kwenu somo hili la dawa ya kufarakanisha. Dawa ya kufarakanisha. Ndugu zangu, hii ni dawa hatari na ni dawa kiboko zaidi pindi unapotaka kuifanya dawa hii kwa niaba ya kufarakanisha. Cha msingi ambacho natakiwa ukifanye kupitia dawa hii ya kufarakanisha, yani hii inafarakanisha, hii inagombanisha, hii inaachanisha, sawa? Pia hii ina uwezo wa kufanya jambo lako lolote lile ambalo lilikuwa linakusumbua, otherwise kwenye kesi, kama unasumbuliwa na kesi, unafanyiwa vitu vibaya kwenye biashara, hii inaweza ikafanya kazi yako hivyo. Lakini leo nitaielezea zaidi katika kufarakanisha. Unahitaji kumwachanisha mtu labda kwenye mahusiano, sawa? Labda unahitaji kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Adui yako labda anakuchanganya na unahitaji kumhamisha na kumpeleka mbali zaidi na kumtokomeza kabisa. Basi hii dawa ndiyo inafanya kazi hiyo. Ni mimi Dr. Maganga naipatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Nilikuwa napatikana Tabora, Sasa niko Dar es Salaam ninakofanyia kazi zangu. Pia unaweza ukapata elimu ya miti shamba, unaweza ukapata ujuzi na kuweza kuijua miti. Kama unahitaji kupata mafunzo, basi unakaribishwa katika ofisi yetu ambayo inapatikana Gongo la Mboto. Pia vile vile labda kwa mawasiliano unahitaji kufika ofisini, sawa, au unahitaji kupata dawa hii ya kuifanya kwa niaba ya kufarakanisha, aidha kumhamisha mtu ambaye alikuwa anakukusudia mabaya, hata kama ni mbaya wako, mchawi, mtu yoyote, hata kama ni ndugu yako unataka kumhamisha, utamhamisha kupitia dawa hii. Mawasiliano ni 06 20 53 88 01. Hiyo ni Haloteri. Utanipata kwa namba hiyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utakwenda kufanikisha jambo lako kama ukihitaji jambo lako liweze kufanikishika. Pia tunatoa tiba ya maradhi aina mbalimbali, kusafisha nyota, mivuto ya biashara, mivuto ya mwili, dawa za kuolewa, ukitaka kuolewa au kuna nini katika vitu mbalimbali, sawa. La, unahitaji kuolewa, unahitaji kuoa, unahitaji kusafisha mwili wako, unahitaji kusafisha biashara yako, unataka kusafisha mji wako, Umetupiwa nuksi na mikosi, dawa zipo za kusafisha na kufungua nyota. Nyota yako imechukuliwa, umefukuzwa kazini, umeondoshwa kazini na unahitaji kurudi kazini, basi wasiliana na Dr. Maganga uweze kupata tiba, aidha upate hata ushauri unapata. Pia unasumbuliwa na masuala ya uzazi, unasumbuliwa na masuala ya uzazi, dawa zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utakwenda kufunguka. Kama umefungwa, utakwenda kufunguliwa. Kama mirija ya uzazi imeziba, basi dawa zipo za kuweza kukuzibua mirija yako ya uzazi na kuweza kupata mtoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utakwenda kudani kabisa, jambo lako litakwenda kukaa sawa kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha kufanya ni hizo, unahitaji kufarakanisha, basi hizi dawa zinapatikana, unaweza kufarakanisha kabisa mtu. Sijaielezea na wala sijataka kuitaja dawa hii kwa sababu mara nyingi wengi wamekuwa ni watu wa kujaribu, hatimaye akijaribu akiona jambo lake limekwenda sawa tofauti na makusudio yale, lawama zinarudi kwa madaktari. Lakini sijataka kufafanua vizuri ili kwa mtu kama